Kama mtatafuta kiongozi asiyetaka maendeleo ya eneo lenu, maanake serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan itakapokuwa tayari kujenga zahanati, halafu tukamuuliza kiongozi wa mtaa au wa kijiji au wa vitongoji, ehe, zahanati hii tuijenge wapi? Atatuambia mtaani kwangu hawana mashida, hawana haja ya zahanati kwa sababu tuko vizuri, endeleeni kwengine. Lakini anayotokana na Chama cha Mapinduzi atasema ndiyo, tunao uhitaji wa zahanati hapa na tunahitaji ikae pale Chamwino, ukikata kidogo ikae kwa hapo. Sasa ndugu zangu, msije mkafanya makosa, msije mkafanya makosa. Serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ilikuwa nayo nia ya kufanya, inayo nia ya kufanya na inaendeleza nia yake ya kufanya. Kazi iliyobakia ni kuiunganisha serikali kutoka serikali za mitaa mpaka serikali kuu. Na hapo tutaunganishaje? Ni viongozi waliotokana na Chama cha Mapinduzi.
Zimefunguliwa na tunashukuru sana, tumesikiliza sera, tumezielewa, pia tumejiandaa kikamilifu hiyo tarehe 27 kuchagua viongozi wetu ambao tunawahitaji. Kiongozi ambaye tunamhitaji ni kiongozi ambaye anaweza kushirikiana na wananchi wake, pia anaweza kukubaliana na hali kwamba anakubali kukosolewa. Pia ni kiongozi ambaye anaweza akatusikiliza pale ambapo sisi tunapokuwa tuna shida zetu. Huyo ndio kiongozi ambaye sisi tunamhitaji kama wananchi.
Tuna barabara kibao ziko mbovu, hazieleweki. Tunachagua viongozi, tunapita, wanapita, lakini baadaye unakuta wanakuja kutuahidi kuwa kuna vitu watakuja kuvifanya, lakini unakuta wanakuwa wanatuahidi tu cha maana, baadaye wanakuja kutuacha, hawatengenezi mambo yote. Kwa hata sisi kuna muda huwa wanatukatisha tamaa kama sisi vijana.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.